Bwana Rahi Masoom Raza aliwahi kuandika hadithi kule India katika filamu ambayo kama ungeileta hapa Tanzania basi ungedhani hadithi hii inamgusa mwana wa Tandale, Diamond Platnumz. Hadithi ya kijana aliyekuwa akipambania ndoto zake. Hadithi ya kijana aliyeamini anaweza kukomboa maisha yake na mama yake na jamii iliyomzunguka huko Bombay kupitia kipaji chake. Hadithi hii ilionyesha unyanyasaji mkubwa wa watu wa daraja la chini kule India, lakini pia kutokujali haki za watoto kwa wale vibopa, watu wenye nazo. Lakini hadithi hii ilimtengeneza Sterling ambaye alikuwa na uvumilivu mkubwa sana ya kuyakabili mambo baada ya kukua kwake. Leo nitakupeleka mwaka 1982 na tutaitizama filamu ya Disco Dancer na mfalme au king wa Disco Dancer Mithun Chakraborty, humu ndani akitumia karakta kwa jina la Jimmy. Naomba nikupe kisa kidogo kabla hatujaingia kuitizama filamu hii. Hii filamu ni miongoni mwa filamu ambayo imebaki kwenye kumbukumbu za akili zangu. Katikati hivi mwa 90 nikiwa kijana mdogo hivi kiasi darasa la kwanza. Unajua zamani ilikuwa sio kila nyumba ilikuwa na TV. Hivyo pale Keko Bora kuna nyumba moja chini tulikuwa tunakwenda kutizama TV. Sasa ilitokea niliitwa nikatumwa kununua bidhaa fulani. Basi nilienda mbio sana, na wakati wa kurudi nilikuwa narudi mbio. Bahati mbaya kuna mtu akaniita kwa jina langu. Niligeuka nikiwa nakimbia, nilivyojirejesha uso wangu nilikutana uso kwa macho na nguzo ya ghorofa. Watu wanaoishi ghorofa la tatu hawawezi kusahau. Nilipoteza fahamu na nilizinduka nikiwa hospitali ya Temeke. Na hii ni moja ya kati ya alama unazoziona usoni mwangu ilitokana na hivyo. Twende kwenye hadithi husika. Hii bwana Barbara Subhash ndio alidirect hii filamu ambayo mpaka leo inaishi kwenye vichwa vya watu kule India na hapa Tanzania. Hadithi inafunguka, tunamwona kijana mdogo kabisa akiwa na mtu mzima ambaye ni mwalimu wake wakiwa wanaimba wimbo. Wimbo huu nadhani pia ulitumika kwenye filamu ya Amza Kanoon. Ipo siku tutaitizama na filamu hii. Akipiga vingoma viwili na huku akipiga kigitaa na kuimba yeye na mwalimu wake. Walikuwa wakikusanya umati wa watu wengi sana na walionyesha uhodari mkubwa sana. Lakini kwenye scene ya opening scene ya kwanza kabisa, wakati wanatumbuiza na watu wa mtaani wale wa daraja la chini wakiwa wamewazunguka, tulimuona binti mmoja hivi juu ya ghorofa akiwa anashuhudia kile kinachoendelea na akiwa ameingia kwenye dimbwi la kuburudishwa na burudani anayoiona. Binti huyu alikuwa ni binti wa mzee mmoja ambaye anaitwa Mr. Oberoi, lakini jina lake halisi ni Omi Shivpur. Huyu mzee alifariki mwaka 1990. Mungu amrehemu huko aliko. Mpaka tunaingia kuitizama filamu hii hayupo tena. Huyu alikuwa ni mzee wa kishua. Hivyo mtoto huyu alikuwa ni mtoto wa kishua ambaye alikuwa anaburudika. Katika nyumba hii ya mzee wa kishua yupo kijana anaitwa Sam ambaye ni kijana wake, naye ni mtu ambaye ana talent ya muziki, wakiwa kijana mdogo kabisa. Patamu sana hapo. Jimmy, watu wanafurahia na kila anachokifanya. Siku moja Jimmy anaitwa na mtoto yule wa Kibopa ndani ya kasiri ya Kibopa, kwa sababu mtoto huyu naye alikuwa akipenda kuimba. Wanafika kwenye uwanja, bustani iliyokolea kijani na maua yenye kupendeza, anaanza kutumbuiza. Mama yake Jimmy akiangalia namna ambavyo mtoto wa Kibopa na mwanawe wakiimba wimbo na kufurahia siku hii.
दुनिया है दिल वालों की।
Huku nje ya nyumba, saundi inawakusanya watu wengi kuzunguka fensi ya ukuta nyumba hii. Wengine wanaparamia kwa juu washuhudie kila kitu. Nyota ya Jimmy ilianza kung'ara mapema sana. Hamadi mzee Oberoi au Mr. Oberoi anarudi kwake. Anastaajabu kuona umati wa watu uliozunguka geti lake likichungulia ndani na wengine wakiwa wamepanda juu.
Maua ya thamani yaliyokuwa yamewekwa juu ya ukuta yakiwa yanadondoshwa bila watu kujali kwa burudani wanaoipata. Basi anafika anawatimua kama vile mfugaji wa mbuzi anavyowatawanya mbuzi wake kuingia kwenye malisho, na ndivyo watu walivyokuwa wakienda mbio. Mzee huyu kwa kipato chake alikuwa akiogopeka sana. Anaingia ndani, anamuona binti yake na kijana yule fukara Jimmy ndani ya nyumba yake. Binti anataka kujaribu kuzungumza jambo kuonyesha kwamba hakuna tatizo, ni yeye aliyemuita. Anachezea kipigo, anamvaa Jimmy, anampiga mama yake, anasukumwa na kujigonga sehemu kupoteza fahamu. Jimmy alikuwa ni mtu mwenye hasira sana utotoni, anarembea jiwe kwa mzee huyu, lakini linagonga kioo. Mzee anapata hasira ya kumshambulia. Askari wa nyumba hiyo wanakuja na anawaamuru, mpigeni mithili ya Pilato alivyotoa amri, mpigeni barabara.
मेरे बच्चे को बचाइए, मैं हाथ मार डालेगा।
Anachezea kipigo mtoto mdogo kutoka kwa watu wazima, kipigo cha paka mwizi au kipigo cha mwizi aliyezoeleka mtaani na watu walishachoka naye na yale anayoyafanya. Kisha polisi anavamia baada ya kupigiwa simu, kijana huyu ameniibia gita langu. Mama yake Jimmy anasema, hapana, sio kijana wangu, ni mimi. Huyu kijana ni mdogo, mnaweza kunichukua mimi. Mzee anatengeneza statement ya kuonekana wawili hawa ni wahalifu. Jimmy akiwa na umri usiozidi miaka 6 anakuwa kwenye nondo za gereza kwa muda kwa kesi hii. Jambo hili linampa ujasiri moyoni mwake na hasira. Mama yake anampelekea mkate, ana kanuni ya kulishana, wanalishana, na Jimmy anamwahidi mama yake atakuwa na kuhakikisha hawaishi tena maisha haya ya kidhalili. Niliposema kwamba filamu hii ilionyesha udhalilishwaji mkubwa wa watoto na watu wa hali ya chini, mama yake Jimmy na Jimmy wakati wanarudi nyumbani kwenye mtaa wanaoishi wanyonge wote, tena wanyonge wa kuvuta maji kutoka kwenye visima vya roda vile, watoto wanamzomea Jimmy na mama yake, mama na mtoto wezi, mama na mtoto wezi.
देखो देखो दो चोर। अरे राधा बहन।
Jimmy anakuwa mwenye hasira, mama yake amejawa na haya, akitembea kwa mwendo wa haya awahi kuingia ndani. Anatokea mama mmoja bila ya kujali, kama vile hamjui mama yake Jimmy na Jimmy kwamba hizo si tabia zao. Ambia, ilikuwaje mkaiba kitu cha thamani ambacho si cha hadhi yenu? Jambo hili linamtia sana hasira Jimmy, anaokota jiwe, lakini mama yake anamzuia. Wanaendelea kutembea na watu wakiwazomea na kuwacheka na kuwaamuru waondoke katika mtaa huu kwa sababu wameuaibisha mtaa huu. Wanaingia ndani, Jimmy anamuona mama yake akilia, anachukua kisu akitamani kwenda kufanya jambo, hawakate vilimilimi vyao. Mama yake anambia si jambo la msingi kufanya, maadamu mimi na wewe tunajua hatukuiba. Jimmy wanaamuliwa kuondoka katika mtaa huu huko Bombay. Jimmy anaweka dhamira ya kurudi katika mji huu wa Bombay kulipiza kisasi kwa Mr. Oberoi pamoja na wale watu wa mtaani kwao walioamini yeye na mama yake waliiba kitu. Safari ya ushujaa na kutia dhamira ya kuitafuta kuwa mpambanaji na mwimbaji hodari inaanzia hapo. Ghafla stori yetu inatupeleka kwenye maisha ya utu uzimani, na hapa sasa tunamuona star wetu Mithun akitumia jina la Jimmy. Katika mji yupo mwamba mmoja ambaye amechukua umaarufu mkubwa sana akiitwa Sam. Unaweza ukaniambia wakati Diamond Platnumz anakuja kwenye industry, ni nani haswa alikuwa yuko kinara asiyegusika, untouchable? Ndio namna ambavyo kwenye filamu hii ilionekana Sam ni mtoto wa Mr. Oberoi na yuko na manager hodari na ametayari nyota yake imeng'ara. Kiburi kimemjaa kijana huyu akiamini hakuna yeyote wa kutake over India. Siku moja manager wa Sam ambaye pia Sam ni kama mkwewe anakuwa amechoshwa na majigambo haya. Anamuona Jimmy usiku akifanya mazoezi yake. Anaona hapa kuna mtu ambaye ana dhamira, taswira ya kutaka kufika. Anamshika mkono, anaandaa concert ya Jimmy ya kwanza. Hii concert Binti wa meneja huyu, kwa vile alikuwa na mahaba na mapenzi na Sam pamoja na binti wa Obela, inaandaliwa kampeni ya kumzomea Jimmy jukwaani, na Jimmy anarembewa viatu, anazomewa, lakini analianza kulipiga songs kama wataalam au mashabiki wa filamu za Kihindi wanavyoita songi linapigwa, anazomewa. Mwisho yule binti alianzisha kampeni ya kumzomea Jimmy anajikuta yuko peke yake na wote wanafurahia. Ilikuwa ni show ndogo tu hivi, lakini kutoka hapo nyota ya Jimmy ikaanza kuteka. Manager anamkataa Sam direct na kuanza kumshika Jimmy mkono kuiendesha safari hii. Jimmy anapata trip ya kwenda Bombay, kule alikoahidi atarudi siku moja. Mr. Epelei anazipata salamu hii, anaandaa kikosi cha watu wa kumdhuru njiani katika usiku wake wa kwanza kabisa kwenda kuifanya show. Jimmy anajaribu kuomba, mimi maskini tu, akijua ni wakabaji, hamna cha kunipatia, na isitoshe na kwenda kwenye siku muhimu sana, usiku wangu wa kwanza na kuifanya hii show. Jamani, ikiharibika hii mmeangamiza maisha yangu na mama yangu. Kiongozi wa kikosi kile anamwambia, tunakujua na tunajua wapi unapokwenda, kazi yetu ni kuhakikisha hufanikiwi. Kwa mara ya kwanza upole, unyonge wa Jimmy anauvua kwenye tukio hili. Lakini bahati nzuri meneja wake anaona mtu anachelewa, mbona hafiki? Anapiga simu kwa mama yake, anaambiwa akatoka muda mrefu. Bahati nzuri anawahi hii concert, na hii concert inamweka kwenye ramani ya kuwa miongoni mwa mastaa. Ipo sini moja au mbili kwa tatu, lakini yenye mtiririko wa sequence, tunasema continuity ya sini moja. Jimmy anaandaliwa birthday na governor, anapokelewa kwa mashamsham na binti wa governor na governor. Lakini katika shughuli hii alikwepa yupo Sam. Watu walikuwa wamemzongea Sam, lakini baada ya kuingia Jimmy, watu wote wanakimbilia kwa Jimmy na wanamwacha Sam kama kikaragosi fulani hivi. Hali hii inamuumiza sana Sam na baba yake Mr. Obe. Mr. Oberoi anatia nadhiri ya kuhakikisha kwamba atahakikisha anairejesha heshima ya mwanawe kwenye ramani. Nilikwambia sini hii ilivutia kwa maana gani? Hapa ndo Jimmy baada ya miaka mingi alimuona yule mzee aliyemnyanyasa na kumtesa kutokana na daraja yake. Lakini leo akiwa kwenye event au amealikwa kwenye sherehe ya kijana, mtoto yule yule masikini aliyewahi kumdhalilisha na kumbambika kesi yeye na mama yake. Siku hii Jimmy alitoa spichi yenye kuhudhunisha na nzito sana, na aliukataa mkono wa mzee huyu. Itafute filamu ya Disco Dancer. Hapo juu muungwana kuna linki, hebu bonyeza hiyo linki. Twenzetu YouTube, huko tunakwenda kubadiliza ladha na uzito na ukubwa wa filamu hii ya Disco Dancer ya mfalme wa disco. I am a disco dancer.
I am a disco dancer. Hey!
Anaukataa mkono wa mzee huyu baada ya kuieleza speech yake. Mtoto wa gavana anakasirishwa na kumkunja mzee huyu. Mzee huyu anapinga udhalilishaji aliofanyiwa na kusema kwamba anaandaa mikakati. Wakati Jimmy ametake over na Sam ameanza kuondoka kwenye vifua vya watu, basi mzee huyu anatengeneza hila ya kumuua Jimmy kutoka kwenye chombo anachopenda kupiga gitaa. Jimmy yuko anatoa speech, mama yake yuko njiani anakuja akimuomba Mungu afike. Watu walivyoona Jimmy anakaribia kutoka kuperform, inawasha switch ya umeme ambayo imekonektiwa na gitaa lile. Bahati nzuri mama anafika ukumbini. Wakati Jimmy anapeleka mkono kutaka kulikamata gita hili, mama yake ndo analikamata. Jimmy anashuhudia kifo cha mama yake hadharani juu ya jukwaa, na kifo hiki alikusudiwa yeye. Kutoka hapa morari, mawazo ya kuifikiria situation ile. Hebu vuta picha, umeshuhudiwa mama yako akiuawa au akikutwa na kifo kwenye mtego ambao ulitegewa wewe hadharani juu ya jukwaa, hali yako itakuwaje? Anapoteza uwezo wa uumbaji wake, Uwezo wa kutaka kufanya muziki na anakuwa kwenye dimbwi zito la mawazo. Wabaya wake wanafurahia ushindi huu na kusema sasa ni wakati wa Sam kurejesha dhamira yake. Hii filamu ina takriban masaa 3, lakini tuna summarize kwenye muda mfupi sana. Itafute Disco Dancer, kijana wa leo, uitazame filamu hii, utaelewa kwamba India upo wakati kulifanyika vitu kweli kweli, vitu ambavyo vilistahiki kupewa hadhi. Hata baadhi ya filamu za Hollywood zisingestahiki kuipata hadhi hiyo, na hii zilikuwa ni local tu filamu kule Bollywood. Jimmy, linatokea shindano la kimataifa la kumtafuta mfalme wa dance, King of Dance. Show inaandaliwa. Jimmy anapanda akiwa na huzuni. Jimmy amekuwa ni mtu ambaye anaogopa gitaa, ukimpelekea anashtuka akikumbuka picha ya mama yake. Hapa ndo tunamuona tena mwalimu wake baada ya muda mrefu akipiga wimbo ule ule waliokuwepo wakiuimba zamani. Lakini kabla ya hapo, mwanamke au yule mtoto wa Kibopa ambaye kwa wakati huu alikuwa sasa ni ame fall in love na Jimmy, wako kwenye mahusiano, anajaribu kutumbuiza yeye kwenye jukwaa kumshawishi Jimmy, na alikuwa na kibao anaitwa Jimmy, Jimmy, aja aja. Lakini Jimmy hakuelewa. Mwalimu wake alivyokuja akaanza kutumbuiza na kuanza kumpa inspiration words, kisha kumtupia gitaa. Jimmy anaonyesha machachari yake. Ilikuwa ni pati ya kufungia filamu, lakini pati nzito kweli kweli iliyosisimua. Yani Disco Dancer ni kati ya filamu ambayo toka unaanza mpaka unafika mwisho hutamani hata kusogeza mbele hata kidogo. Mimi nilikuwa na kiutamaduni, filamu hizi za Kihindi zikifika kwenye nyimbo yale masong, mimi huwa napeleka mbele, lakini sikuthubutu kwenye filamu ya Disco Dancer. Itafute filamu hii ya mwaka 1982, utaelewa kile nilichokizungumza na ukubwa wa filamu hii ambayo imechezwa na Mithun Chakraborty kama ndio star namba 1, lakini pia imeongozwa na Barbal Subhash na mtunzi wa filamu hii anaitwa Rahil Mansur Radha, huku mpinzani mkubwa akiwa ni Bwana Sam katika filamu hii. Nenda kaitizame, subscribe, bonyeza alama kengele, share link na washikaji zetu nao ili wakapate. Asante.